Machoni petu. Kwa kuwa mwafahamu kabisa kwamba takadi mlizopewa zilimtaja Mhashamu Askofu Joseph Roman Mlola kuwa mgeni rasmi, lakini ameona ni vema pia aende kujiunga na maaskofu wengine wenzake pamoja na wanajimbo la Geita kwa ajili ya misa takatifu huko Geita ya kutakatifuza kanisa kuu la kiaskofu lililochafuka baada ya kuchafuliwa na mtu yule mwovu asiye mwema. Na kwa hiyo akawa amenituma kuja leo kwa niaba yake kushinda pamoja nanyi. Jana usiku aliniambia, wapelekee salamu zangu za upendo mapadre, watawa, walimu wote na wafanyakazi wote pamoja na wanafunzi wote. Kwa hivi naomba mzipokee salamu na heri na baraka za Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola. Baba Gambera, nilikusikiza vizuri kwa macho yo, kwa masikio yote ya mwili na ya roho, wakati unatoa neno lako lile ulipokuwa umekaribishwa. Ulilitoa kwa utulivu na ulionyesha kuridhishwa na utendaji na ushirikiano na upendo uliopo kati yako na wale wote mnaofanya kazi pamoja. Hiyo ni sala ya Baba Askofu Mlola, ni sala ya jimbo, ni sala ya kanisa zima, kwamba upendo huo, ushirikiano huo uliopo kati yenu mnaofanya kazi hiyo ya pamoja ya kulea hawa wanaokuja na kuwekwa mikononi mwenu uendelee na uzidi kushamiri, ili matunda ya kazi hiyo yaendelee kuonekana ndani ya kanisa, kama watakuwa mapadre ambapo ni sala yetu, lakini ndani pia ya jamii kama wengine wataitwa kwa ajili ya wito mwingine. Ndugu zangu wanafunzi, kazi ya malezi haya walionayo hawa mwajua kwamba si rahisi. Basi mnaposali, mnapowaombea wazazi na wafadhili wenu wanaowahudumia kwa mambo ya kifedha kuwaweka hapa, kumbukeni pia na kuendelea kuwataja katika sala hawa ambao ni wahudumu wenu, ni walezi.